Mgeni wangu studioni tayari ashafika, ametrend katika social media, mitandao ya kijamii sana, tokelezea pale kwenye mitandao na akazua gumzo kweli kweli, gumzo la mwanamme. How old is too old kwa mwanamme nchini Kenya kuondoka katika nyumba ya mama yake? How old is too old? Yani nataka kukuengage leo katika Gumzo 47 story yangu. Leo nataka kukuengage msikilizaji katika Gumzo 47 story yangu. Nataka tuongee kama familia ya Radio 47 tuelewane. How old is too old? Miaka ngapi inafaa useme hapa sasa mimi kama mwanamme? Eh? Eh? Mimi kama mwanamme, hai, lazima nitoke kwa nyumba ya mamangu na babangu jamani. Miaka ngapi? At what age should a man leave nyumbani kwa baba na mama na aende nje akajitafutie? Ndo nauliza leo katika Gumzo 47 story yangu edition, tena kwa mpigo zaidi. Maoni yako nitakuwa nachukua pale katika SMS line ya kwetu as usual 24047. Kadhalika pia unaweza kutuma maoni pale katika mtandao wa X, unaweka tu hashtag Mwashumbe na Mwakideu na nitakuwa naona maoni yako kwa haraka zaidi. Hoch Muhoro niko naye katika Radio 47. Vipi baba?
Asante sana kwa kunialika hapa.
Karibu.
Thank you very much.
Good to see you.
Good to see you too. Nikumbushe watu miaka ni 47 na niko leo hapa Gumzo 47.
By the way, miaka ni 47 na uko ndani ya Gumzo 47.
Yes. Gumzo 47 exactly.
Hey, Hoch Muhoro. Umesumbua sana mtandao ndugu yangu. Umeleta kitu watu walikuwa hawajaona.
Kweli kweli.
Yaani umeleta something new.
Aha.
I don't know whether there are other Kenyans who are 47 years na wanaishi kwa nyumba ya mama yao. I don't know. Maanake unaweza kuwa ambassador, balozi.
Wengi wamekuja kwa DM pale wananiambia nawapatia motivation na encourage.
Wapo.
Wapo. Hata ukiingia comment section zangu pale unaona watu wanasema pale, unanimotivate kuendelea kukaa, sina haraka.
Yes.
Unaona, wako.
So
Nimekuwa kama spokesman wao. Mimi ni spokesperson. Naona hata saa chama cha wanaoishi nyumbani kwa wazazi.
Secretary General wa chama cha msemaji, Secretary General, chairman wa chama cha wanaume wanaoishi katika nyumba ya wazazi.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Ukiniona unawaona wote kwa jumla.
So wako actually.
Wako, yes, they are there.
So there are actually people ambao wamekudm wakakwambia unawamotivate, unawa encourage, na hata katika comments zako.
Kweli. Kweli. Unaona mtu anasema hapo, mi niko 30 na sasa juu uko 47, nimeona mi bado mdogo, nitaendelea kukakaa.
Yes. Yes. Hoch Muhoro. Unanipunga sana ndugu yangu. Unanipa raha sana.
Huku Nairobi watu hata ndio wana hiyo, hawataki kukaa na wazazi. Ukienda huko mashinani huko watu wanaishi na wazazi wao. Ni huku Nairobi ndio watu wanaona ikiwa kitu kubwa. Otherwise ni kitu iko.
Lakini si mashinani huwa unapewa nyumba kando kidogo pale bwana, unajenga kando pale.
Hata mi nitajenga ka SQ. Wakati wangu ikifika kujenga hapo, nitajenga.
Yes.
Nifukuzwe tu nitoke ndani ya nyumba. Manake saa hii niko ndani ya nyumba bado.
Sasa bado at 47 years bado uko ndani ya nyumba.
Yes.
So umeamka home sahii kwa mamako na babako.
Kweli kweli.
Ukaoga.
Leo hata nimetengenezewa ka breakfast kazuri. Ni venye nilikuwa na haraka sikukula dessert.
Nani amekutengenezea?
Ni mathangu. Mamangu ndio amenitengeneza. Aliamka mapema juu alikuwa anajua anakuja hapa. Very supportive.
Hoch unanimaliza bwana.
He's very very supportive.
Hoch unanimaliza bwana. Ukaoga
Nikaoga pale.
kwa shawa ya mamako.
Stima lakini hii mwezi ni mimi nimelipa.
Stima mwezi wewe umelipa.
Stima ni mimi nimelipa.
So uko na job
Lakini kazi ni kwa mzazi tu.
na uko na salary.
Wazazi ndio wananilipa bado.
Wazazi ndio nakulipa.
Mi naishi kama Muhindi, naishi na wazazi. Kazi nafanya nao. Sasa wananipatianga ka allowance fulani.
Oh, wazazi ndio wamekuandika pia.
Hao ndio wameniandika, hao ndio wamenipea kazi.
We ni employee wa wazazi wako,
Mzee ndio CEO, sasa mimi ni manager hapo na kuna watu wengine pia tumepea kazi.
unaishi kama Mwindi.
Kama Muhindi kabisa.
Yes, by the way, because Wahindi wanaishi hivyo, one family, one business, one home, and they prosper.
Ni kweli kweli. Wahindi and the Yes. Yes, and they keep the wealth between themselves.
They prosper, by the way. Oh yes, and they are extremely successful, and they know how to do business.
Yes. Yes. And the Somali community too.
And the Somali community,
Yes. Ni sisi wa Afrika ndio tunajiekea hiyo kitu. In fact, there's a comment niliona leo, mtu ako Qatar huko anasema huko kwa Waarabu watu wanaishi hivyo.
yes,
Huko Uarabuni unaona mtu anaishi familia mzima, baba yake, mama yake, shosho yake, watu wanaishi hivyo. Huku Afrika, yes, exactly.
and they're successful.
Huku ndio tunaona it's like it's a taboo, hatutaki kufanya hiyo kitu. Mtu akifika miaka 20, 18, mzee anamwambia toka uende. Unaona?
Kwa hivyo hapo ndo wametushindia.
Kweli.
Kuna kaujanja hapo.
Kuna kaujanja fulani hapo, keeping the wealth within the family.
There is something we don't know. Keeping the wealth within the family.
Yes.
And somehow, for some reason, by the way, when you live, ukiniuliza mimi, when you live within the family kwa hiyo miaka, kuna kaoda fulani bado unakuwa nako, kuna ka discipline fulani bado unakuwa nako, hauharibiki sana.
Kweli. Discipline pia, ehe. Kweli kweli.
Lakini when you live
Ukitoka huko nje, unaenda unapatana mambo mengine huko mingi sana huko nje.
mingi,
But sasa ukiwa kwa nyumba, there's a certain mikakati lazima ufuate, exactly.
there's a way of life, there's a way of life utafuata.
Yes. Juu pale unaona mambo ati na curfew, huwezi enda ati unakuja nyumbani masaa ati saa 7, unaona, vitu kama hizo.
Yes.
Huwezi ati enda ukuja nyumbani asubuhi. There's a certain discipline that comes with that.
Na hata Wahindi wana discipline, na hata ukiangalia Wasomali wana hiyo discipline, na hiyo ndo inawasongeza mbele.
Yes. Wana hiyo discipline. Yes. Sisi ndio tumejiekea.
So sisi Waafrika ndo tulijirea tunajua sana, kumbe hatujui.
Ehe. Kumbe hatujui.
So you actually would advise parents and families wa Afrika waanze kuiga huu mtindo wa Kihindi na Kisomali.
If they can, I mean, haina, unajua kuna wale wazazi wanaona ati haifai, but if it can happen, hakuna haja mtu aende ateseke huko nje. Unaacha mtoto ateseke huko nje na uko na nyumba kubwa hapa, unaishi tu peke yako.
Yes.
Kujeni muishi nao. With time you'll get used to living together.
Success inabakia nyumbani na ina benefit nyumbani, haiendi nje.
Inabakia nyumbani, Nyi wote.
Ikifika time ya kuoa buda.
Unamleta hapo. Kama Muhindi, hata Muhindi hufanya hivyo.
It's true.
Unamleta hapo tu.
Hata Wasomali hufanya hivyo,
Unamleta hapo tu.
anaishi na familia yenu, She becomes part of your family.
Anaishi na familia. The family just keeps growing from within.
Naipenda, by the way. I like it. I like it.
Sisi ndio tunajiwekea hiyo pressure ya kufika miaka fulani lazima nikuwe nimehama, ati hivyo ndio hiyo ndio itafanya nikuwe mwanaume.
Alafu unaacha wazazi wako wanateseka huko ushago, ama wanaenda kuretire ushago wanateseka, wanashikwa na depression, uko mbali
Kweli. Wewe unakuja huku unaharibu pesa huku na wasichana tu huku tu na maklabu huku, unaona?
na wazazi kule wanateseka.
Wanateseka.
Unaenda huko once per year ama after 2 years.
Juu unajua kuna watu wako na wazazi na pia waendange kuwaona.
It's true.
Pia nahimiza watu pia, you can have this good relationship with your parents. Juu ukiangalia hata video zangu, the relationship I have with my parents imekuja, it has grown with time na mimi kukaa nao.
Yes.
Unaona, sio venye ilikuwa kitambo.
Okay.
Unaona, lakini unapata kuna mtu mzazi anaishi tu hapa karibu tu.
Yes.
Lakini anamuonanga mara kama moja hivi kwa mwaka.
Yes.
Yeah, which is not a good thing.
So living,
It is good to be close with these parents as they age.
yes. So they age finely, ama wana age vizuri ukiwa nao pale, because wanakuona, hawashikwi na pressure, wako na furaha.
Yes, gracefully, ukiwa nao hapo karibu. Na wako na furaha. Yes.
Hata kama ni provision unawaprovidea wakiwa hapo, unajua, na wakiwa hai.
Yes, wakiwa hapo na wakiwa hai.
Sio mzazi anakula sukuma kila siku, wewe unakula manyama choma na wanawake.
Waoneshe unakula nyama huko, basi.
So kama ni nyama choma unakula na wazazi wako, kama ni kuku unakula na wazazi wako.
Kula na wazazi wako. Unawaongezea hata maisha juu ya hiyo furaha.
You have a point, by the way.
Yes.
Uko na kapointi. Wacha nisikie maoni yako pia msikilizaji. Leo katika story yangu edition tuko naye Hoch Muhoro, 47 years old, yuko ndani ya Radio 47. Yeye anaishi na baba na mama nyumbani. Ametrend katika mitandao ya social media. But uliwahi kutoka nyumbani? Have you ever lived alone?
Yes, Yes, there was a time I used to live alone.
Okay.
Before nirudi. Ni dadangu ndio tulipoteza dadangu, tulikuwa wawili, mi na dada yangu.
Okay. Okay. Oh, mlikuwa wawili tu?
Tulikuwa wawili, mimi na dadangu mdogo.
All right. The perfect family.
Yes.
Hii ndio tunasema baba, mama, nuclear family.
Nuclear family na watoto. Perfect.
Na dada na kijana.
Na kijana.
Wow. Were you the firstborn?
So yes, mi ndio nilikuwa firstborn.
Okay.
So ilikuwa mwaka 2022 ndio tulimpoteza.
Okay. Oh, poleni.
Sa tulipompoteza, I went through depression.
Yes. Okay.
So for me healing yangu ilikuwa kwenda kuishi na wazazi nyumbani, to be closer to them.
Okay.
Juu hata niliwaona venye walikuwa wana break down, venye walikuwa wamedhoofika juu ya hiyo yote, nikaona it's best to be closer to them as they age.
All right. Yes. Yes. Okay.
Yes.
So this ilisababishwa na kumpoteza dadako.
Yes.
Lakini ulikuwa unaishi peke yako.
Nilikuwa naishi peke yangu ndio.
All right.
Nilikuwa natesekea huko peke yangu.
Okay.
Ndio na landlord. Tumesumbuana na landlord.
All right.
Lakini sahii sisumbuani na mzazi.
So let me ask you. Uliishi peke yako muda gani?
Miaka kama 4-5 hivi.
Ukiwa solo?
Nimeishi.
Basi hata kumbe hujaishi peke yako. Lakini hocha na wewe. Lakini hata wewe hocha. Kumbe hata hii peke yako pia bado hujaishi sana.
Na hata hiyo 5 bado naenda nyumbani nikirudi. Naenda nyumbani nachukua vitu narudi. Nalala siku 2 nyumbani hivyo.
So basi hata hujaishi peke yako sana bwana.
Acha tuseme nimejaribu.
Umejaribu. Okay, did you ever get married?
I was not really married, but I have a daughter.
Or you have a daughter?
Yes.
Okay, so ilifanyika fanyika tu.
Ilifanyika nikiwa huko nje, nikapata kasichana.
Hiyo time ulikuwa peke yako?
Hiyo time nilikuwa peke yangu.
Hiyo miaka 4.
Nikapata kasichana. Na kasichana kazuri sana, karembo sana.
How old is she?
She's 6 years. She's turning 6 in August.
I have a daughter who is 6 years.
Yes. Naona tuko mzazi miaka moja hivi. Kasichana kazuri sana.
Okay. So sahii umekaleta nyumbani kwa nyanyake?
Kanakujanga.
Oh, kanakujaga kwa nyanya na babu.
Kanakujanga every now and then. Mtoto anaishi na mama yake, but namuonanga every now and then.
Yes. All right. Wow. Talk to us. Leo tuko katika Story Yangu edition, msikilizaji, and I want to engage you kama msikilizaji. Let's have this conversation. It's a new conversation going on on social media pia. Watu wanaongelea hii story. Is it the way we are supposed to live? Je, is this the way? Sisi tulipotea njia ama tuko tu sawa? Because as we speak, by the way, Wahindi wanaishi hivyo and they are successful.
Kweli. Kweli.
Wasomali wanaishi hivyo na wako successful.
Kweli.
So kuna uzuri wa kuishi nyumbani ambao labda tulikuwa hatujui. Sijui niseme pia kuna ubaya. I don't know. Ubaya unafikiri nini? What are the disadvantages ya kukaa nyumbani
Disadvantages za kukaa nyumbani,
na wazazi?
labda hiyo venye discipline juu masaa hawezi kuja ati saa 7.
Yes. Hiyo si disadvantage because discipline is important.
Hawezi bisha. Lakini unajua ukiwa huko nje utafanya mambo yako mpaka kama una entertain msichana hautakuwa na haraka ya kumwambia masaa yangu inaenda. Umeona, hiyo ni one of the disadvantages.
Hiyo haitusaidii. Ehe, another one.
Another one inaweza kuwa gani?
Mimi nataka vitu za maendeleo.
Mingi ni advantage juu hata kama kukula chakula iko hapo. Ni venye tu lazima pia wewe, I don't advocate for ukae na mzazi na hakuna kitu unafanya.
Yes.
Pia wewe jitolee, unafanya kitu 1 2 3, fanya shopping hapa, unapatia mzazi kitu, usikae tu hivyo pia.
Yes. Okay.
But most of it ni advantages.
Wow. All right.
Disadvantages labda hiyo nikiwa na msichana tu, hapo tu ndio disadvantage inakuja.
Utampeleka wapi?
Hapo tu ndio disadvantage inakuja.
Hoch Muhoro ndani ya Radio 47. Disadvantage inakujaga pale labda ukipata mtoto wa kike utampeleka wapi? Ndugu yangu Hoch wanasema kwamba ni sawa kukaa kwa nyumba ya wazazi, lakini jenga kando. Jenga kando.
Hiyo sikatai, sikatai. Hata mimi nina mpango wa kujenga kanyumba hapo kando tu ka bed sitter. Juu hata ukienda, nilikuwa nimesema hapo, ukienda huko mashinani huko, hivyo ndio watu wanaishi.
Yes. Yes.
Unaona uncle yako anaishi pale, baba yako anaishi pale, mtoto wako anaishi pale, hivyo ndio wanaishi.
Yes. Kweli?
Ni venye huku Nairobi Unapata hata hakuna, maybe hakuna hata hiyo space ya kujenga.
Yes, it's true.
Mnaishi nyumba moja 'cause most people in Nairobi wamerent. So hakuna hiyo space ya kujenga, so inabidi you accommodate your child into your house. Maybe hiyo ndio inafanya mtu anaharakishwa kutoka, juu labda nyumba ni ndogo na ni rental. So ukifika 18 unaambiwa wenda pia ujipange huko nje, juu pia mzee, unaona mzazi pia ana nyumba ndogo ya kurent, space ni ndogo, so hiyo pia ni factor inafanya unafukuzwa mapema.
Space ni ndogo. Lakini nikuulize, ukiwa unaamka unakula nyumbani pale vizuri, lunch ukitaka utakula vizuri, supper ukitaka utakula vizuri, fridge iko full pale, utafikiria kuoa kweli? Hiyo sita discourage sana mtu kuoa pia.
Inaweza, lakini ndoa ni choice ya mtu. Unajua pia sisi wa binadamu tumejiekea hii pressure ya that marriage is a ndoa ni it's a sign of success.
Ndoa.
Kuna tunakwanga tumejiekea hiyo, lazima nikifika miaka fulani nikuwe nimeoa. But as you continue living life, unaona these are all stages. Si lazima, even in a marathon hamwezi maliza nyi wote kwa finish line at the same time. Kuna ule atafika mapema, kuna ile atafika wa mwisho.
It's true. It's true.
Tuache kujiweka hizi pressure. Hizi pressure ndio zinafanya watu wanakuwa na depression, wanakula stress na vitu kaa hizo. Hakuna haja ya kujiwekea pressure. Time, kila kitu na time yake.
All right.
Yes.
Katika hali ya kumalizia Gumzo 47 Story Yangu Edition, Hoch Muhoro, ulikuwa unaniambia nini ndugu yangu?
Nilikuwa nasema watu wengi wako quick to judge mtu kwa sababu anaishi na mzazi.
Yes. Ndio.
Lakini kama mimi unaona reason yangu kurudi kwa mzazi ilikuwa kwa sababu dadangu alituacha.
Ndio.
Unapata kuna watu hata wanakujanga kwa inbox yangu wananiambia yeye amerudi kwa mzazi kwa sababu labda baba yake alikuwa mgonjwa, ako na diabetes ama kitu kama hiyo, na ameenda amerudi nyumbani kumwangalia, akuwe closer to them.
Yes. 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 Ndio.
Unaona sasa una judge mtu ati anaishi na mzazi nini, na yeye mwenyewe anasaidia mzazi pale, ni baraka yake anajitafutia.
Yes. Yes. It's true.
So let's not be quick to judge mtu anaishi na mzazi wake.
Yes.
Mwingine unaona kama sasa tunajua venye kuna shida ya kupata kazi na vitu kaa hizo, mtu hawezi jikimu akiwa huko nje, anaona wacha nirudi nyumbani nikae na mzazi angalau nijipange.
Yes. It's true. Yes.
So we should steer the conversation towards it's good to reset yourself. Unaweza rudi nyumbani kidogo ukiona mambo imekulemea kidogo, rudi nyumbani, reset yourself.
Yes.
Yes, na maisha inaendelea.
Asante sana.